Na leo hii tumejadiliana kuhusu namna gani sekta binafsi ya Denmark inaweza ikashirikiana na sekta binafsi ya kwetu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye malengo yake ni kuona sekta binafsi inaongoza katika ujenzi wa uchumi ili kutengeneza ajira kwa Watanzania, lakini pia na kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja ili kupunguza ugumu wa maisha. Kwa maana hiyo tunakaribisha sekta binafsi ya kwenu ishirikiane na sekta binafsi ya kwetu. Kwa maana ya Mheshimiwa Rais amefungua fursa kwenye uendeshaji kwanza na reli, kwenye nishati tuna fursa ya umeme wa upepo, tuna fursa ya baadhi ya vyanzo ambavyo tunataka tuvitengeneze. Tunaweza tukatumia ECA za kwenu kama ambavyo tulitumia kwenye reli kwa ajili ya kuweza kutoa fursa ya sekta binafsi ya kwenu kushiriki kwenye uchumi wetu.
In the future, I think that we have even better opportunities. I'm very impressed with the macroeconomic performance of Tanzania, and certainly the future looks bright in many ways. Of course, there are challenges. All countries have challenges, but you're very well situated to get on the other side of those challenges. I would be very interested to hear, Minister, your opinions on how it would be possible for us to make sure that we have more private sector involvement. So how do we get more Danish businesses to be active in Tanzania, and maybe also the other way around?